Hatimaye basi twende sambamba katika episode ya 4 hii hapa. Mashine safi wanaita Mishri na Baba la Baba. Morani kidume jeuri. Twende live hii hapa. Ni pale pale tulipokuwa tumeishia ndipo tunapozidi kusonga mbele.
यहाँ से
Akaambia ondoka hapa. Umefuata nini katika chumba changu? Akaweka glasi mbili afu akamimina pombe. Anaambia shika hii kunywa.
अपने ऊपर।
Akaambia naomba uondoke katika chumba changu. Shakti akasimama. Akaambia kwa hiyo unanifukuza katika hiki chumba. Kama nani? Bwana. Ni mkorofi kweli kweli yani. Sasa mara bibi anakuja. Mishri kawasha taa. He!
कर रहेगा या
Akaambia mfuata nini hapa?
हम तो जश्न मनाते
Mfuata nini katika chumba cha Mishri? Mimi nilikuwa nimekuja tu kuzungumza naye sasa. Nikawa nimemuomba akae hapa tuongee.
नसीब तो लड़का
Mara anakuja dada yake. Anaambia ni umekunywa pombe, alafu unakuja katika chumba cha mtoto wa kike. Huna hata haya wewe.
हमसे
Sasa anaambia Shakti. Anaambia na wewe umefuata nini huku bana?
कोई ना
Anaambia twende tukapumzike, si unajua kesho tunafanya maandalizi kwa ajili ya party, kwa ajili ya ushindi wako.
जितने में है।
Haya, se kweli kabisa dada uko sahihi. Basi akamchukua akaondoka. Da, se maskini. Bibi ndo akawa kama amemsaidia Mishri. Ni binti mdogo sana mwenye umri wa miaka 16. Da.
जो घर ढूंढो
Alishukuru sana kimoyoni. Siku iliyofuata asubuhi na mapema tukija kupanda pili sasa nyumbani kwa kina Raghav.
मेरे राघव की कुंडली
Mama kimoyoni akiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mwanae apate mwanamke sahihi.
हाँ Ekadashi है, मिले जैसा।
Aka mama ana mimi nitakupeleka, sitaweza kukubali uende peke yako bana.
चलो
आरती तो ले ली।
Kwanza chukua baraka kwenye RT. Okay.
जानती हो ना मैं किस्मत
Anaambia kwa hiyo hali yako uliokuwa nayo mimi siwezi kukuacha.
और plan, क्योंकि वो इंसान
Kama unaenda hekaluni basi nakupeleka huko hekaluni. Mama alikuwa anahitaji kwenda hekaluni leo kwenda kuonana na Panditi.
जी तो क्या इसे भी मिलने चला जाऊंगा।
Sasa jamaa anasema mimi sihitaji upelekwe na mtu mwingine. Nipatie basi prasad. Mara mkono mwingine huo. Alikuwa ni babu. Nipatie na mimi. Anambia babu, wewe ruhusiwi kula banana sukari nyingi sana na babu ana kisukari. Kwani kuna shida gani? Akaibugia pap. Mishaina mdomoni. Mara anakuja huyu ni shangazi yake.
तो मंदिर से मैं
Anaambia Raghav, ukienda huko hekaluni naomba uniletee sinduri.
आऊंगा Supriya.
Akaambia so sinduri tu, nitakuletea pia na bangili.
तो
Gangapur घाट के
Anaambia se pitia kule katika mto wa Gangapur.
आप ना दो लौट
Uende tu kana hata mikono yako kwenye yale maji, utapata baraka nyingi kweli kweli yani.
आ रहा हूं
Mara kasikika sauti bas. Bwana, wakageuka kuangalia alikuwa ni nani? Alikuwa ni bibi. Huyu ni bibi yake na Raghav. Ase. Ha. Basi Raghav ikabidi aje achukue baraka kwa bibi.
लाडलो कन्हैया है।
Akaambia rade rade bibi.
अरे जब कि कपाट खुले नहीं, ये आ गए सब झोली फैला के सामने।
Anaambia nawe rade rade. Anasema ni vizuri kuwakuta watu wote mkiwa hapa.
Radhe राधे। खुद
Basi chukua prasadi rade rade.
दिन अकेला बिजनेस संभालता है बेचारा।
Anasema anajua mwanangu una wakati mgumu sana kusimamia kila kitu, huku anamtazama mama yake na Raghav.
दिन तो बाप को अपनी
मुझे बचाने के लिए
Anaambia bibi, wala hata usiwe na wasiwasi wote, wewe mwenyewe unamjua mjukuu wako kwamba hajawahi kukuangusha hata mara moja, na bibi anampenda kweli kweli yani.
नहीं। क्या करता हूँ,
Akaambia sasa unataka mimi nifanye nini?
सारी जिम्मेदारियां बांट।
Anasema haya yote ni majukumu yangu. Mara anaambia lakini kweli wewe ndo msimamizi wa kila kitu.
बांटते हैं।
Huyu anayekuja hapa ni shangazi yake, wanamuita Chitra. Sasa anakuja akiwa na faili moja, anaambia ile faili unatakiwa ulisaini.
पहले इन पर साइन कर दो।
Chitra बुआ आपसे
Anaambia Chitra shangazi. Anaambia sasa kwa nini mimi ni saini?
चल लेने की कोई
Ina maana kila kitu itakuwa ni mimi tu.
Permission लेने की जरूरत है राघव।
Bila ruhusa yako haitaweza kufanyika hivyo.
आखिर इस company
Kwa hiyo lazima utoe ruhusa, lazima uweze kusaini.
को sign
Saini kwa sababu wewe ndo CEO wa kampuni.
हाथ पर क्यों ना मार ले।
Kwa nini sasa saini yako isiwe hapo? Basi bwana, ikabidi asaini Raghav, huyu ni shangazi yake.
Tours and travel company के
Kwa sababu wewe ndio msimamizi wa kila kitu katika kampuni. Na hilo linajulikana kwamba wewe ndo warisi, yani mrisi wa pekee katika hii familia. Basi akasaini. Baada ya kumaliza kusaini sasa akampatia faili mara na ufunguo. Chitra anashangaa.
ये क्या है?
Hii nini?
नई कार की चाबी
Haya, ni ufunguo wa gari yako mpya.
रोज cab book करके
Anasema ulikuwa unalalamika kwamba ile gari ambayo unaitumia ilikuwa na matatizo, kwa hiyo niliamua kukununulia gari nyingine. Ase.
बधाई हो चित्रा।
Anambia sasa hongera Chitra.
देख लिया घर के हर सदस्य।
Umeona? Jinsi gani basi msimamizi wa kila kitu alivyokuwa yuko makini na familia yake. Anaambia okay, asante.
चले राघव,
Basi twende Raghav.
मैं गाड़ी
Akaambia mama, ngoja mimi nikatoe gari.
Wewe kwanza kapate chai.
कि ना
Ah, naomba tuende tutakunywa kwa mbele ya safari. Kwani tunywe mbele ya safari?
तो
Mimi nishakunywa alafu hujanywa. Kunywa chai ya nyumbani, mimi nakusubiria nje.
Radhe Radhe.
Ngoja nikatoe gari. Rade rade.
से।
Basi huku sasa ikaandaliwa kasherehe. Bwana. Mzee mzima huyu hapa bwana Shakti akiwa ni mwenye furaha kweli kweli. Bibi hapendi, ana hasira. Sasa akaangaliwa na mwanae. Anambia vipi? Mbona mama kama unaonekana una furaha?
ना ये देख
Anambia kwa nini sio na furaha? Nina furaha. Mara itaangalia tabasamu langu, angalia sura yangu.
तो
Si umeona nimetabasamu? Na furaha.
चाची जी, वो दादी की बीपी की दवा से
Mama mdogo anambia dawa za bibi zimeisha, za BP.
खाने जाता,
Kwa hiyo naomba ruhusa nikachukue dawa.
काहे नहीं ख्याल हम
Eti naomba ruhusa nikachukue dawa. Hapa nyumbani wamekuja wageni. Alafu unataka utoke?
पर वो
Hebu njoo hapa.
और दोहराने की में
Anambia njoo, akamleta. Anambia wewe unataka utoke uende wapi?
जा करके समोसे
Nenda kule kaandae sambusa, bagia na kachori kwa ajili ya wageni.
फिर मैं मर नहीं जाएगी वो।
Haona hata aibu, wageni wamekuja hapa kwa ajili ya ndugu yangu Shakti.
bye.
Mara anakuja Shakti.
नहीं नहीं प्रधान का नाक
Msema nina hasira kweli kweli. Yaani wageni wangu wamekuja kwenye kashere changu. Halafu hamna hata chochote, hamna chai, hamna chochote kile. Si nilikuwa namwambia huyu. Mara jamani heshima yenu. Kuna wageni wakawa wamekuja.
अरे ये तो कमाल ही होगा।
Amesema ajabu.
अरे नहीं kitchen
Anambia umekuja kwenye sherehe yangu. Karibuni. Mtazama dada amekuja kwenye sherehe yangu.
बेटा हम तुमसे
Anambia nimekuja kuonana na Mishri. Wakashangaa, kuja kuonana na Mishri.
हम ही क्या
Anambia seki ukweli nikupongeze sana. Kwanza umeweza kumsaidia mwanangu na leo hii mwanangu ameoa. Ah, jamaa akataka aongee kitu. Dada yake akamzuia akamwambia tulia kwanza.
अभी सबके सामने हमेशा की तरह यही लगने तो
Anambia nataka nione kinachoendelea nini. Hawa wamemfuata Mishri hapa wanataka wamwambie nini?
नहीं
Wewe tulia, tuone tu kinachoendelea hapa.
पता नहीं। हाँ
Ah, Shakti, nilisikia vibaya sana.
बैठिए ना।
Basi jamani, karibuni wageni, karibuni, karibuni mkae. Wageni wakakaribishwa. Sasa ameleta maji. Mai, mke wake akammwagia. Akataka ampe kitu. Akaona hapa sio nyumbani, hapa ni kwa watu. Hasi kabidi avunge. Anakaa huyo mzee pamoja na mke wake.
पूरी सत्य
Kuna kitu kinaendelea, ambia pumbavu wa uoni au?
ढंग से नहीं
Unawezaje kufanya kitu kama hichi kunimwagia maji eh? Ala. Haya ni maji ya Ganga, maji takatifu. Kamwagia maji takatifu lakini bado analalamika. Basi Mishri mwanangu anasema mimi pamoja na familia yangu tumekuja na nimeleta maji takatifu ili wewe uweze kutoa baraka kwa mwanangu, kwa sababu mwanangu tayari ameshaoa.
Mishri बेटा ये सही हमारे विजय की अब कल इस जोड़े।
Lakini akamtazama mama,
आप विजय भैया को,
anasema wewe unataka nitoe baraka kwa kaka Vijay? Anambia yeye.
फिर तो आप काकी को
Basi kwa sababu pia mama yake yuko hapa ni vizuri, kwa sababu hili zoezi linafanyika hata kwa mwanamke yoyote. Hata mama yake tu angefanya yeye peke yake kutoa baraka hii ingekuwa ni sawa tu, sio paka mimi.
से सब
Lakini kwa sababu yuko hapa na mmekuja, basi ni vizuri.
इस हिसाब से तो
Kwani mimi na yeye hatuwezi kushirikiana tukatoa baraka kwa pamoja? Si itapendeza sana eh? Ah, mzee aongee nini? Basi wana Mishri
क्या आप हमें आपके साथ ऊपर सौभाग्य।
akaambia wewe ni mama na baraka zako pia ni za umuhimu sana kwa mwanao pamoja na mkamwana wako. Sasa akamtazama mmeo, mmeo akatikisha kichwa akampa ruhusa.
चलिए।
Maana inaonekana alimkataza mke wake kutoa baraka. Sasa ikabidi Mishri amsogeze, anambia haya, wanawamwagia hayo maji kimtindo hivyo ndo baraka inapotolewa. Umeona ase kwa imani yao. Na Mishri naye ikabidi afanye, maana Mishri ndo ameweza kusaidia paka mtoto huyu mzee akawa ameoa.
है ना
Sasa mama mdogo anasema ngoja nitakuonesha tu wewe. Au unijui vizuri.
तुम्हारे सारे
Ase huyu mama alimpenda bure huyu binti. Akamwambia kiukweli ni binti mkarimu sana, binti mwenye heshima.
तुम दोनों पे।
Sio kuonaga binti mwenye heshima na nidhamu kama hayo. Huku upande wa pili sasa Raghav akawa amepigiwa simu na mpenzi wake Vani. Kapigwa video call.
क्या Raghav इतनी देर करते हो?
Ananiambia sasa nini Raghav jamani? Oh, unachelewa kupokea simu.
आता है कि हम छुप छुप के बात क्यों करते हैं?
सुनो,
Akaambia hivi tutaendelea hivi mpaka lini? Ambia sikia.
क्या?
Ah, ambia nguo ulikuwa umevaa nyekundu. Nimeipenda.
क्यों?
Phone रखते ही सब
Anambia unajua nikikuona hivi halafu ukiwa umelala kitandani kama hivyo, yaani mtoto mashallah umebarikiwa kweli kweli.
लग रही हो तुम्हें।
एक minute.
Bwana, twende sambamba, tunazidi kusonga mbele. Episode ya 5 hii hapa, mashine safi ikiwa inazidi kutaradadi, wanaita Mishri na Baba la Baba Kidume Jeuri, nikiwa nazidi kutaradadi.
का दिल।
Tunaunganisha episode ya 5 hii hapa, mzee Atupoi, twende live.
हमारा बैग।